Nikianza kwa uchache na faida ya teknolojia kwa wanawake wa Kiislamu, cha kwanza kabisa ni elimu. Kwa sababu jamii yetu sisi ya wanawake wa Kiislamu tumekuwa na ule utulivu sana wa kukaa nyumbani. Tumekuwa na utulivu mkubwa sana wa kukaa nyumbani. Wakati mwingine inapelekea mpaka wanawake wanakosa muda wa kuitafuta hiyo elimu. Yaweza kuwa kutokana na mazingira ya ndoa yake, au labda kutokana na ulezi unapelekea mwanamke anakosa fursa zile za kutoka kwenda kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu. Lakini teknolojia imeturahisishia sana sana. Sasa hivi mama anaweza akawa yuko nyumbani na akasoma akapata elimu ya kutosha kabisa akiwa hapo hapo nyumbani. Tumeona kuna darasa mbalimbali zipo online. Akitaka kujua dua mbalimbali chap tu anajua akishaingia. Lakini pia tumekuwa na vile vitu ambavyo tulikuwa zamani tuna maswali, wakati mwingine hata kwenye kujitoharisha tuna maswali hatujui unafanyaje, ila sasa hivi imekuwa ni rahisi, teknolojia imeturahisishia sana. Ukiingia tu ukiandika unaona mtiririko wote, ufanyeje, uanzie wapi, umalize wapi. Unataka dua ya kitu fulani, ukiingia unaona, unajifunza. Kwa hiyo ina manufaa sana, na hasa kwetu sisi wanawake wa Kiislamu ambao nimetoka kuongelea kwamba jamii yetu mara nyingi sisi huwa tunakuwa sana nyumbani na tunaweza tukakosa fursa za kujifunza mengi huko nje, lakini tukaweza kujifunza kupitia simu zetu au tukaweza kujifunza kupitia TV zetu majumbani. Tumekuwa tukiona madarasa mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye television, tunapiga simu, tunauliza maswali, mashehe wetu wanatupa majibu. Hiyo ni teknolojia imeturahisishia. Lakini pia kuna wale ambao wana changamoto pia mpaka za jikoni, teknolojia imewarahisishia. Ni kwamba mtu anataka kupika kitu fulani, ataingia atapata namna gani afanye. Mimi nataka nikae sana kwenye hasara. Hapo nimejaribu tu kugusia kidogo, lakini nataka nikae sana kwenye hasara, na haswa kwa mabinti, na naona ndo walojea hapa. Kiukweli teknolojia tukiitumia vibaya inakuwa ni teke linalokujia. Nimesema teke linalokujia, eh? Na haswa kwa mabinti. Mimi nataka leo niwaambie kitu kimoja. Sisi wanawake wa Kiislamu au mabinti wa Kiislamu tuna mila zetu na tamaduni zetu ambazo ametufundisha mwalimu wetu mkuu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumejikuta tamaduni zetu na mila zetu tunaziacha. Tunaziacha kabisa. Na kiukweli lazima tujue lengo ambalo limetuleta hapa duniani ni kitu gani. Ukishalitambua lengo utajijua we uko upande gani. Mimi sasa hivi hapa nikiuliza, kuna timu mbili. Kuna timu A na timu I. Nikisema timu A ni kwamba timu Allah, na timu I ni timu Ibilisi. Lakini hapa nikiuliza sasa hivi ambao wako timu A, nina uhakika sote jibu letu litakuwa ni moja, si ndio? Wote tutakuwa timu Allah, si ndio? Lakini kuna timu Ibilisi. Ibilisi anahitaji ushindi. Ibilisi anahitaji ushindi. Na katika ushindi wake anaohitaji ana mbinu nyingi sana. Unaweza ukalichukulia jambo kawaida, lakini sio la kawaida. Nikija sasa hapo kwenye teknolojia, kuna ma TV, kuna simu, kuna vitu mbalimbali. Lakini ndani ya hiyo teknolojia kuna media. Ndani ya hiyo media kuna entertainment.
Burudani. Na hii ndiyo sehemu ambayo Ibilisi ameikalia kisawasawa. Tunaanza sasa kuangalia madhara ya teknolojia. Ibilisi ameikalia kisawasawa kwa sababu kwanza ametulia muda. Kuna mambo mawili hapa kwenye burudani, kuna mambo mawili ambayo Ibilisi ameyatengeneza. Sisi tuna lengo ambalo Mola wetu ametuleta kwa ajili ya kufanya hilo lengo, lakini Ibilisi anatupumbaza, misdirection, yani anatupoteza kwenye lengo letu ambalo sisi tunatakiwa tulifanye. Na katika kutupumbaza kuna mambo mbali mbali ambayo yapo hapa kwenye hii entertainment haswa, yani hapa ndo sana kwenye hayo mambo. Ukiangalia upande wa burudani sasa hivi mambo ni mengi mno. Mtu labda anayefanya kazi ama anayesoma kama nyinyi mabinti zangu hapa, unatoka asubuhi na kwenda shule kusoma, ukirudi ule muda wako wa mapumziko ndio useme labda ndio muda ambao nikae niseme na Mola wangu, nifanye adhkari, nisome Qur'ani. Kwa sababu unapokwenda madrasa kusoma, ukirudi sio unatakiwa ujisomee tena mwenyewe, kama ambavyo unakwenda shule ukirudi unajisomea. Sasa unaporudi ule muda ambao ulitakiwa wewe ujisomee, ushike kitabu chetu kitukufu usome Qur'ani au ufanye adhkari, au kuna muda wa swala unakuta mtu mpaka unampitikia, ule muda sasa ndio Ibilisi ameuchukua. Ameuchukua vipi ule muda? Tumewekewa mpira, tumewekewa tamthilia, tumewekewa miziki. Yaani muda ambao wewe ulitakiwa usome Qur'ani, wewe ndio unaimba, wewe ndio unasikiliza mziki, wewe ndio unaangalia video za mziki. Muda ambao ulitakiwa wewe uswali, mpira nao ndio umeshaanza. Muda ambao unatakiwa ukae chini useme na Mola wako, unakaa unaangalia tamthilia. Yaani katuchukulia ule muda wetu. Sijui mnanielewa? Nilianza kusema kwamba kuna timu hizo, timu Allah alafu na hii timu Ibilisi. Ibilisi ana mbinu, anatutoa sisi kwenye lengo letu, anatuvuta kwake. Na katika kutuvuta ametuletea mapumbao, mavitu ya kutupumbaza, mavitu ya kutulia muda wetu. Mtoto anakaa kwenye TV kuanzia saa 1 mpaka saa 6, muda mwingine hadi saa 7, hadi saa 8, si ndio? Si mnakaaga? Eh? Yaani ukiangalia katika hali ya kawaida, ukiachilia tu kwamba ule muda wake masaa karibu 6 au 7 yameliwa, hakufanya ibada yoyote. Hakufanya ibada yoyote, wala hakupata muda hata wa kusema na Mola wake, lakini pia anakuwa amekupumbaza na amekutoa mpaka kwenye lengo la masomo yako. Kwa sababu unapokaa unaangalia TV mpaka saa 7 za usiku, saa 8 za usiku au saa 9, mwingine anakwambia hadi alfajiri. Ukilala unalala umechoka, akili imechoka. Ukiamka asubuhi darasani wewe unasinzia. Mwalimu hata akiongea humuelewi, akili imeshachoka. Ibilisi kashaitumia vya kutosha. Yaani kaitumia haswa. Unajikuta kwenye masomo yako hufanyi vizuri, lakini kwa Mwenyezi Mungu pia huonekani. Kwa sababu nikiwaambia ukweli mabinti zangu, kiukweli kabisa, msipojibidiisha katika umri huo, tena msije mkajiangalia kwamba labda sisi bado. Hapana. Hapana, hakuna muda ambao bado. Lazima kila mmoja akae kwenye lengo ambalo limetuleta. Tusikubali kupumbazwa. Tusikubali kuitumia teknolojia vibaya, tukaacha yale ambayo yanatuhusu. Mimi naamini kila mmoja hapa ana ndoto zake, si ndio? Sasa ikiwa wewe unakesha na simu, yani wewe uko na simu, tukirudi nyumbani badala ya kukaa ukajisomea, uko na simu. Muda wote wewe uko na simu. Kiasi kwamba unakuta mtoto mwingine hata chakula alichokula pale mezani kutoa pia muda anakosa. Yuko busy. Anaangalia TV. Yuko busy, yani haoni kabisa hata mazingira halisi aliyokuwa nayo pale, haoni.
Jinsi ambavyo ametekwa, jinsi ambavyo amepumbazwa, au anaweza hata mtoto akadiriki hata kumjeulia mzazi wake kwa ajili tu huo muda yeye kuna kitu anaangalia pale. Hataki hata kunyanyuka, hataki hata kutumwa. Yaani unaanza kumjeulia mzazi wako, unamjeulia kwanza Mola wako aliyekuumba. Lakini unamjeulia mpaka mzazi wako. Kwa sababu tu kuna tamthilia nzuri naangalia pale. Inakufanya huwezi hata kuinuka. Huwezi hata kufanya yaliyokuwa ya maana. Muda unachukuliwa, wadogo zangu, muda unachukuliwa, muda sio rafiki. Muda ni mdogo sana ambao tunaishi hapa duniani, ni mdogo mno. Na msijichukulie kawaida. Dunia ilipofika sio wakati wa kujichukulia kila kitu ukakichukulia katika hali ya kawaida tu. Hakuna kawaida. Kila mmoja anatakiwa apambane. Apambane ili aondoke vizuri. Na wazazi wapo kwa ajili ya kuwasupport makhalifa wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi ni makhalifa. Lakini je, ni wale makhalifa ambao Mwenyezi Mungu aliwatarajia? Ni wale makhalifa ambao Mwenyezi Mungu anawataka wawe? Kama mtakuwa mnapumbazwa na hivi vitu, hatuwezi kufikia lengo. Nyinyi ndio washika vijiti wetu. Sisi tunaenda tunaisha tena. Sisi tunaondoka, nyinyi ndio mnatakiwa mshike hiyo kazi. Sasa ikiwa nyinyi, alafu ukizingatia sasa mwanamke, nyinyi ni wamama wa baadaye, alafu mwanamke ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto. Kama mwanamke hataelimika, mtoto anafundishwa na nani? Kwa sababu mtoto mdogo anapozaliwa hana kitu kichwani. Mama ndio anayeanza kumuingizia mtoto wake. Ikiwa mama umeelimika vya kutosha, utamlea vizuri yule khalifa, atatimiza lengo la Mwenyezi Mungu. Utamuonyesha ile njia, utamwambia amekuja kwa ajili ya nini. Lakini ni lazima kwanza we mwenyewe uwe sawa. Na kipindi cha kuwa sawa ndio hiki, ili mkifika kwenda kuwa wamama mmeshakuwa bora. Lakini mkianza kupumbazika sasa hivi na hizi teknolojia mkazitumia vibaya, kikweli litakuwa ni teke linalokujia, sio teknolojia kabisa. Maana siku hizi yani mtoto kumkuta amerudi shule au amerudi madrasa ameshika masafu yake mwenyewe anajisomea bila kusukumwa, ni wachache sana. Yaani mtu ataka akirudi aende akaangalia tamthilia, akienda shule akasimuliane. Umeona tunavyoitumia vibaya? Basi nakwambia Rayyanny sijui kafanyaje kama yani story simpite na yeye aisimulie vizuri. Anaona kama ndo sasa ameenda na wakati. Kumbe amepoteza wakati. Hujaenda na wakati, umepoteza wakati binti yangu. Tena umeupoteza haswa. Kwa sababu utakavyojijenga sasa hivi ndivyo utakavyokuja kuwa bora baadaye. Sisi tumechelewa. Sisi wenzenu tumechelewa, tunajutia. Nyinyi mna muda mzuri wa kujitengenezea maisha yenu ya akhera, ya kujitengenezea maisha yenu ya ukweli, maisha yenu ya milele na kizazi chenu kwa ujumla. Sisi wengine hatukupata hizo fursa. Tulianza hata kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo si sahihi. Saa hizi ndio mtu unaanza sasa, unaambiwa samaki mkunje angali mbichi. Sasa sisi tunaanza kuvunjana vunjana, maana mtu alishasogea. Lakini nyie mna nafasi. Itumieni nafasi vizuri, msikubali kupumbazika. Na ukiangalia Ibilisi jinsi alivyokuwa na nguvu, kama nilivyosema mwanzo, sisi tuna tamaduni zetu na mila zetu za Kiislamu ambazo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kila jambo litakalotufika tuna njia zetu za kutumia. Leo hii ukiangalia movie, unaweza ukakutana na movie ametengenezwa mtu ni mbaya, lakini ametengenezwa we umuone mzuri. Unakuta mtu alipitia changamoto tu, baada ya kupitia changamoto akaanza kuingia kunywa pombe. Anakunywa pombe, amekuwa mlevi, anafanya vitu vya ovyo, anafanya vitu visivyompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini wewe jinsi ulivyotengenezwa kwamba tena unamwonea huruma, jamani maskini, yani da, yani hana shida, hana makosa kwa sababu alifanywa hivi na hivi. Tayari umetengenezwa kwamba mtu akiwa na shida, kwamba akifanya vile hajakosea, ila ni kwa sababu ya ile shida aliyoipitia.
Ndio imempelekea labda kaingia kwenye madawa ya kulevya, ndio imempelekea labda kawa mwesharati, ndio imempelekea kafanya uzinzi, yani kafanya vitu ambavyo si vizuri. Humuangalii katika njia kwamba yule ni mbaya, unamwangalia kwamba ile tatizo lake ndilo mpeleka pale. Sasa ile unaingiza kwenye ubongo wako. Kadri unavyoendelea kutizama, itafika muda na wewe utaona ile ndo suluhu utakapopatwa na shida. Utaona kumbe njia ndio hii, kwa sababu unaingiza. Unajua ubongo unakula, unaingiza. Kadri unavyoingiza unaichukulia kawaida na unaona ndio maisha, ndio mtindo huo. Mwisho wa siku unapata tatizo, unaona unaingia kwenye pombe kwa sababu una tatizo. Yani tayari ushaichukua ile tamaduni na umeacha tamaduni yetu. Au kusikiliza nyimbo, sijui nilewe, sijui nifanyaje. Yani mtu akiwa acha mimi nilewe, acha nifanye. Kadri unavyosikiliza na wewe siku ukipata tatizo utatumia njia ile, kwa sababu ndio kitu ambacho unakisikiliza, umekifanya kama ibada, unakielewa, kinakaa kwenye ubongo wako. Siku ukipata shida na wewe njia ndio hiyo unaitumia. Wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipata mitihani, anaswali, anamuomba Mwenyezi Mungu. Je, sisi tunatumia njia hizo? Ndio maana sasa hivi ukiangalia watu wengi, mtu akipata shida unamkuta yuko baa analewa, yuko huko anafanya hivi, anafanya vitu vya ajabu, kachanganyikiwa. Sio kosa lake, hapana, kwa sababu tumeacha tamaduni na mila zetu. Yote kwa sababu ya kuangalia vitu ambavyo vinatukaa. Nikisema msichukulie kawaida, mabinti, msichukulie kawaida. Unavyoona inaingia, kesho unaona inaingia, kesho kutwa unaona inaingia, mwisho unakuwa mfumo wa maisha yako. Lazima mvikatae hivyo vitu, vikwepeni, vikwepeni sana. Hapo ndipo ambapo Ibilisi anatupoteza sisi, anatupotosha, anatulia muda wetu, ametupotezea lengo letu. Hivi sisi tuko tayari kumpa ushindi Ibilisi? Mwenyezi Mungu amesema Ibilisi ni adui yetu. Tunampaje ushindi adui yetu? Tunakubali kumpa ushindi adui yetu? Eti mabinti, tumekubali eh? Hatujakubali kumpa adui yetu ushindi. Basi tunatakiwa tuchukue hatua. Tuchukue hatua. Lakini jambo la pili, huko huko kwenye kuangalia ndiko kunako tufanya sisi tuige kila kitu, mpaka mavazi sisi wanawake tunayoyavaa tunaiga. Si tunaona, tukiangalia tunaona wale ndio wanaenda na wakati, tunaona wale ndio wanaenda na dunia, wale ndio wanapatia. Yaani unaona ukivaa kama yule, sasa mimi hapa ndo niko sawa yani. Kumbe Ibilisi anakuchukulia tu muda wako, anakupoteza. Sisi tuna mavazi yetu wanawake tulioamrishwa kuyavaa. Leo si ni siku ya hijabu, lakini tunaziacha. Tunataka tuonyeshe manywele, tubane vizuri, tena tuongeze kabisa na mengine, tujionyeshe huko tumependeza, tunaona tumependeza. Tunaiga sana. Alafu hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kuiga, kwa sababu hujui background ya mtu. Wewe unaiga tu. Unayemuiga unajua yukoje? Unajua anapitia nini? Unajua kafikaje hapo? Unajua anajutia kiasi gani? Wakati mwingine unamuiga mtu ambaye anajutia. Mwenzio anajutia, we hujui, unamuiga. Mwisho wa siku ni nini? Tunajikuta tunapotea. Tunaiga vitu mbali mbali. Tukiviona tu kule kwenye ma TV, tukiona kwenye masimu, tukiona unaona hii ikapendeza, hii jamani mzuri, basi na wewe unaanza kuvutiwa, akili yako unaanza kuitengeneza kuanzia hivi, bado binti unataka ufike ukawe kama yule. Yule mwenzio anajuta, lakini hatua aliyoifika Ibilisi amemnyongorota. Kujinasua sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, ajinasue atoke pale. Wewe unawazaje kuingia pale? Unawazaje? Ndugu zangu, tunatakiwa tujitafakari sana.
Na hasa mabinti zangu nyinyi bado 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 msijiingize huko kabisa. Msijichafue, msijichafulie. Sisi tunahangaika na toba. Kaeni kwenye mstari ulionyooka. Hivi mimi nataka niwaulize nyinyi mabinti, kuna wanaowapenda sana kama wazazi? Eh? Hivi mama na baba yako, yani ukiulizwa yani anakupenda sana utasema ni nani? Si wazazi wako? Au watakuwa wanakupenda watu wa kwenye unaowaona kwenye TV, unaowaona kwenye simu kule au mtaani kule ndio wanakupenda sana kuliko wazazi wako? Wazazi ndio wanakupenda sana eh? Asilimia kubwa wazazi wanahangaika sana mabinti wakae kwenye mstari. Nina imani hata hapa mlipo ni juhudi za wazazi. Hata hijabu mlizoziweka kichwani ni juhudi za wazazi. Hawakuwapeleka vichwa wazi, wanawaongoza kwenye njia. Sasa kama hautamwamini mzazi wako, unataka kumwamini mtu tu ambaye umemwona kwenye TV ukaona ameweka kichwa wazi na wewe utaki kuweka kichwa wazi. Yaani yule ndo mzuri kweli kuliko mzazi? Yule anakutakia mema kweli kuliko mzazi? Wazazi wanakesha, wanawaombea dua, wanapambana kimaisha ili nyinyi wasukume mpate elimu, mpate elimu iliyo bora, mjitambue. Lakini bado binti unamkuta akifika shuleni anashawishiana na wanafunzi wenzie, hata mzazi wake yale mazuri aliyomfundisha anayasahau. Anaona kwamba shoga yake sasa ndo anamwambia la maana. Kumbe mnapotoshana. Ibilisi anawavuta. Ogopeni sana ibilisi akiwavuta hali ya kuwa bado wadogo. Msikubali kabisa kuvutwa. Tujitahidi sana sana sana. Lakini pia mnatakiwa muwe makini katika ndoto zenu na hii teknolojia. Muwe makini kwenye ndoto zenu na hii teknolojia, kwa sababu tunapoendea na hii teknolojia ajira zinapotea. Ajira zinapotea. Zamani ilikuwa tukienda kwenye mahospitali, faili lako kuipo mtu kabisa maalum anatafuta pale, anapekua, yuko kazini yule. Lakini sasa hivi kompyuta ina kila kitu. Ajira yake imekufa. Lakini hata waliosomea hotel management, baada ya muda fulani ajira zinapotea. Kuna maroboti sasa hivi yanahudumia. Robot liko hotelini linahudumia kabisa kila kitu. Kwa hiyo tuangalie sana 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 kwenye ndoto zetu na hii teknolojia, kwa sababu kuna kazi ambazo zinapotea, kuna ajira ambazo zinapotea. Tuwe makini sana. Lakini tuwe makini zaidi hapo nilipopasema mimi kuhusiana na Uislamu wetu, kuhusiana na dini yetu, kuhusiana na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hiyo teknolojia. Tunaitumiaje? Tuitumie kwa njia nzuri. Hebu tujitathmini. Tusifanye fanye, tusiendeende tu kikawaida. Sasa hivi dunia imeharibika sana sana sana, tusiishi kimazoea. Tunatakiwa tumtafute Mola wetu kisawasawa, sio kikawaida kawaida. Ibilisi ametufumba macho hali ya kuwa tunaona. Ametuziba masikio hali ya kuwa tunasikia. Ametufumba mdomo hali ya kuwa tunaongea. Nikisema hivi mnielewe. Mashehe wetu wanaongea sana, tunawasikia kama hatuwasikii. Wanatufundisha sana walimu, tunawasikia kama hatuwasikii yani. Ila Ibilisi tunamsikia haraka sana, na majambo yake tunayafata haraka sana. Hapo ndipo ambapo ametuziba sisi masikio hali ya kuwa tunasikia. Tena anaweza akakufanya huna la kufanya. Nikirudi upande wa dada zangu, nitawatolea mfano mmoja ambao unanihusu mimi mwenyewe. Mimi nilikuwa napenda sana burudani, nikikaa pale niangalie, tena najiona kama sina yani jambo la kufanya, yani kama umuda ngoja niutumie nijiburudishe pale kuangalia. Tena naona kabisa sina cha kufanya. Na nikikaa nakaa kweli kweli. Naweza nikakaa hapo hata masaa 6.
Na kilikuwa kitu kigumu sana kukiacha. Lakini niliendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa naangalia, lakini namuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi binadamu jinsi tulivyo, huwaga tunafanyaga mabaya na tunajua hili ni baya. Huwaga tunatendaga mambo ambayo tunajua kabisa hapa simfurahishi Mwenyezi Mungu, tunajua. Lakini ni ile hali ya ubinadamu inatushinda, tunajishindwa sisi wenyewe, tunajishindwa, tunajikuta tunafanya yale mambo ambayo tunaona kabisa haya mambo Mwenyezi Mungu yanamkasirisha. Kwa hiyo nilichokuwa nikikifanya, nilikuwa nasukuma dua, lakini bado nipo nimeganda, naangalia, naangalia. Ilifika siku Mwenyezi Mungu alinisaidia, nikajikuta nimeacha, siangalii. Na nilipoacha ndipo nilipoanza kuona. Nikisema Ibilisi anatuziba, anatufumba macho hali ya kuwa tunaona, ninamaanisha alinifumba macho, sioni yale ya muhimu, nilikuwa naona ya kwake. Ndio maana nikajikuta nafanya ya kwake tu. Lakini Mwenyezi Mungu aliponisaidia kuniondolea kale kapazia ka Ibilisi, nimeyaona ya muhimu. Tena najikuta hadi muda hautoshi, mpaka anasema mbona mwanzo nilikuwa najiona sina cha kufanya. Na ndo anachokifanya, anatupoteza kwenye lengo. Ibilisi hatupotezi kikawaida kawaida tu, lazima akuletee jambo litakalo kupumbaza na kukupotezea muda, usifanye yale ya kwako yanayohusika. Na wewe ukigenda pale huoni, wallahi huoni na wala husikii. Utaambiwa mambo ya Allah wewe, yani kama unayasikia sauti tu kwa mbali, lakini ya kwake ndio unayasikia vizuri. Ukisikia taarabu umeisikia vizuri kabisa, sehemu za starehe starehe umezisikia vizuri kabisa, lakini Qur'ani ya Mwenyezi Mungu huisikii vizuri. Yaani unakuwa husikii vizuri, ila nyimbo unazisikia vizuri kabisa, tena zinakaa kichwani. Uongo? Amuimbi nyinyi? Msikatae wadogo zangu. Wote tuna mtihani, sio kwamba mimi ninavyoongea ndo nimefanikiwa. Mimi pia na mtihani na mimi pia napambana, ndio maana nawaambia na nyinyi pia pambaneni. Amsikilizi? Mnasikiliza eh? Na mnazisikia na zinakaa kichwani hizo, tena mnazikariri vizuri. Unaweza ukaimba mwanzo mwisho kama wewe ndio uloandika. Mwingine akisikia mara moja tu, ya pili shaka yote. Mrudishe kwenye Qur'ani sasa, ipo kichwani. Huyo ndio Ibilisi. Ibilisi kakuziba masikio usisikie ya Allah, usikie ya kwake. Yaani Qur'ani usikii, mambo mema uyasikii, ila ya kwake ndio unayasikia vizuri kabisa. Lakini pia ametuziba mdomo hadi ya kuwa tunaongea yale mazuri, sisi hatutaki kuyaongelea. Tukikaa kwenye stori zetu, eti wadogo zangu, mkikaaga kwenye vikundi vyenu vile, stori zenu zinakuwaga za Allah kweli au mnapigaga stori za tamthilia, za wasanii? Semeni ukweli. Ha? Zinakuwaga stori gani kule? Hapo ndo alipowafunga, au niseme hapo ndipo alipotufunga Ibilisi. Hatuwezi kukaa tukazungumzia majambo ya Allah. Hata sisi wamama tukikutana, hey, stori zetu sio mchezo. Hatuzungumzii mambo ya Allah, tuanze kuulizana, hey, mwenzangu umehifadhi mpaka mwenzio ndo unapambana hivyo ndo, hey, jamaa mimi mwenzio nimesoma, yani jana nimekesha mimi. Stori hizo hatuna. Hatuna stori za Allah kabisa. Lakini tukimtaka Allah kikweli kweli, hadi kwenye stori zetu zimuhusishe yeye. Hapo ndo tunamtaka Allah kikweli kweli, kuanzia unaamka hadi unalala, kila tendo lako, stori zako, marafiki zako, hadi marafiki. Angalieni sana marafiki, jitahidini kuwa na marafiki wema ili muongozane kwenye njia iliyonyooka. Lakini ukiwa na marafiki waliokunja kunja kona hivi, utaharibikiwa.
Kwa sababu ukikaa na rafiki yako utapiga stori gani na yeye? Huwezi kumzungumzia Mwenyezi Mungu. Lazima uzungumzie yale mambo ambayo yeye anayapenda na wewe ndio yanavyoingia kwenye ubongo wako. Ndio unakuta kuna mtoto alikuwa ana tabia njema, lakini akaja akapata rafiki fulani tu, mtoto anabadilika. Kwa sababu ameanza kuingiza yale mwenzie anaingiza kwake. Anaingiza, anaingiza, mwisho wa siku inakuwa tabia yake. Mzazi unashangaa hakuwa na tabia hii, kwa sababu amekuwa na rafiki ambaye si sahihi. Anajikuta naye amemkopi yule rafiki, amekuwa kama yule. Hata sisi wa mama, hata sisi wa dada, hata sisi wa bibi, wote tujitahidi kuwa na marafiki wema, tushikane mkono, tuongozane kwenye safari ya uongofu, tuongozane kwenye safari ya uchamungu. Lakini ikiwa marafiki zako unaona sawa ni wambea wambea, punguza au toa kabisa. Tafuta marafiki wazuri, wakupe habari nzuri, ziingie kwenye ubongo wako, ujitengeneze, uwe mpya, uwe mzuri. Lakini ukisema mimi mbona nafanya ibada, lakini marafiki zako wako tofauti na wewe, huo pia bado ni mtihani. Yaani utajikuta kama unasuasua, kuna muda unaingia, kuna muda unatoka, kuna muda, maana ndo kashakualika shughuli shoga yako, utaacha kwenda kutibulika na wewe. Lakini swala tano mama, na wewe ndio unapoenda. Lakini ukiwa na rafiki mzuri, mtaongozana kwenye ibada, mtakuja kwenye majambo ya kheri kama haya, twende rafiki yangu, mmekuja mnasikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 tunapomtaka Mwenyezi Mungu kwenye kila nukta ya maisha yetu, isiwe kikawaida kawaida jamani. Hakuna pepo ya kawaida kawaida. Hivi ndugu zangu, niwaulize tu kiukweli, hapa duniani kwenyewe si mnaona tunavyotaabika na maisha? Mtu umeamka asubuhi heka heka we mpaka ukilala uko hoi. Heka heka za kutafuta riziki we ukilala uko hoi. Heka heka mara jambo hili ukilala uko hoi. Bado tena ukirudi kwa Muumba wako na kwenyewe tena bado ukawe hoi. Ah, jamani tujitafakari. Tusikubali. Tusikubali tuhenyeke hapa hapa duniani, tukienda kule tukapumzike. Sio tukaenda kule ndo kama ameanza moja sasa. Maana zinaanzia hapo kaburini. Siku ya hukumu bado. Sasa tutakuwa watu wa aina gani? Sitakuwa kufeli duniani na akhera kweli? Kweli tuteseke hapa tukateseke kule? Haiwezekani jamani. Tupambane sana, yani tuazimie kweli kweli. Kila unapoamka mpaka unapolala, angalia kila nukta ya jambo ulilolifanya liko upande gani. Tusikubali kushindwa ndugu zangu, yanawezekana. Mimi nataka nimalizie na kitu kimoja au viwili. Kwa sisi wamama, wadada mpaka mabinti, tusukumeni sana dua, tumuombeni sana Mwenyezi Mungu. Yeye ndo alotuumba, yeye ndo anatujua vizuri sisi. Tumuombeni katika kila hatua, tumuombeni katika yale magumu ambayo yanatushinda, atuwepesishie tuyaweze. Mwenyezi Mungu akikupokelea hiyo dua utaweza. Yale yote unaona magumu yatakuwa mepesi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, na usichague muda wa kumuomba. Muda maalumu muombe, umemaliza kuswali muombe, wewe unapika muombe, wewe unafua muombe, wewe unafanya muombe. Muombe mpaka Mwenyezi Mungu yeye aseme, "He, mja wangu mbona ananiomba hivi? Acha nimpe." Tuombeni, safari ni ngumu, sio nyepesi. Safari inahitaji sana kumuomba Mwenyezi Mungu, inahitaji sana msaada wake ili tuweze kufika. Ibilisi ametukalia pabaya sana, na kadri kila siku zinavyozidi kwenda anakuja na majambo mapya. Kwa hiyo tumuombe sana Mwenyezi Mungu, sana sana sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka kuliongelea, Hivi simu hapa nimeisimamisha au nimeilaza? Nimeisimamisha? Ina juu afu ina chini, si ndio? Aliye juu ni nani? Allah eh? Sasa basi kwenye maisha ni mambo mawili tu, wala hakuna mengi. Kama hutafanya la aliye juu Allah, basi utafanya hili. Kama hujafanya hili, utafanya hili. Kama hujafanya la aliye juu Allah, utafanya la Ibilisi. Angalia katika kila tendo unalolifanya, kama halijamfurahisha Mwenyezi Mungu, hilo ni jambo la Ibilisi. Ni hapa au ni hapa? Ni mawili tu. Aidha umefanya la Allah au umefanya la Ibilisi. Na siku zote inajulikana Ibilisi ni wa chini tu, asituzuge hapa duniani, ni wa chini tu, hana lolote, yani ni wa chini tu. Kwa hiyo lazima tuangalie katika kila kitendo tunachokifanya. Kila unachokifanya wewe kiangalie, hiki nimemfurahisha Allah? Kama hujamfurahisha Allah, basi hapo umemfurahisha Ibilisi. Na kama hujamfurahisha Ibilisi, basi hilo jambo ni la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tujitathmini. Lakini nikiweka hivi inakuwa nimeilaza, si ndio? Inakuwa na kushoto afu inakuwa na kulia, si ndio? Si tunajuaga kwamba tukifanya majambo mema tuna malaika upande wa kulia anatuandikia, si ndio? Na kushoto, kwa maana kuna madhambi na thawabu. Basi ni hivyo hivyo, hakuna mengi. Aidha uchukue dhambi au uchukue thawabu. Kwa bado unaendelea kujitafakari, nililolifanya liko upande gani, kushoto ama kulia? Lakini kama nilivyosema mwanzo, nikiuliza hapa timu, hapa kuna timu I, kila mmoja atasema hamna timu I, wote tutasema ni timu Allah, si ndio? Kuna mtu atakubali kuwa yeye ni timu Ibilisi hapa? Wote tutasema ni timu Allah, si ndio? Lakini nataka niwape mfano mmoja. Mimi nikienda na mifano kidogo ndo tunakuwa tunaelewana zaidi. Natolea mfano. Huu ni mfano. Maana ndio timu maarufu ambazo nikizitaja hapa mtazielewa vizuri. Kuna Simba na Yanga, alafu kuna mchezaji amesajiliwa Simba. Lakini walipofika pale uwanjani, yule mchezaji yule wa Simba yule mchezaji yani yeye ni Simba, timu yake yeye ni Simba. Lakini alipofika uwanjani akaanza kuchezea Yanga. Hivi mnamuelewa? Anaeleweka kweli? Naomba nirudie. Mchezaji ni wa Simba, lakini walipofika uwanjani wanacheza Simba na Yanga, yeye akachezea Yanga, mnamuelewa? Sasa kwa nini sisi tunajiita timu Allah lakini tunachezea timu Ibilisi? Kwa nini? Kama sisi timu Allah, si tuchezee timu Allah? Na kucheza timu Allah ni kufanya yale ambayo ya Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha, kufanya ibada zake, kuwa na tabia njema, kwa sababu ibada inaenda na tabia njema. Lakini ikiwa wewe unajiita kwamba mimi ni timu Allah, alafu matendo yako yote ni ya Ibilisi, ni kwamba wewe ni timu Allah lakini unachezea timu Ibilisi. Haileti maana. Ukishajua kwamba mimi ni timu Allah, basi ipe ushindi timu yako. Sisi tunaenda tunaisha. Kama hatutaacha mazuri, kizazi kinachokuja kitaendeleza vipi dini yetu? Tutaudidimiza Uislamu. Lakini kama sisi tutafanya mazuri, wanaokuja watarithi kuendeleza mazuri. Lazima tuache alama nzuri, tusikubali kuacha alama mbaya. La mwisho namalizia, nataka niwaulize mabinti zangu mnaosoma. Hivi mkishaingizwa kwenye chumba cha mtihani, mshafundishwa na walimu, kisha mkaingizwa kwenye chumba cha mtihani na kuna wasimamizi pale. Alafu kwenye kile chumba cha mitihani kuna midoli, kuna maputo pembeni hapo, si ndio? Kuna game. Alafu mkishaingia kwenye kile chumba mkaacha kufanya mtihani, mkaanza kucheza game, wengine wanachezea maputo kule, wengine wanazunguka na magari pale. Hivi mnakuwa mmeeleweka? Mnaonekanaje? Mnaonekanaje? Mnaonekana mko vizuri eh? Mnaonekanaje? Tujibu tu, huo ndo uhalisia. Hatuwezi kubadilika bila kupelekana kwenye uhalisia.
Ushaingizwa kwenye chumba cha mtihani, pembeni kuna maputo, kuna mani. Wewe umekwenda pale kwa lengo la kufanya mtihani na wasimamizi wapo pale wanakuangalia. Ulivyoingia kwenye kile chumba, hata peni hujashika, hata jina hujaandika, unacheza na maputo. Unaonekanaje? Unaonekanaje? Unaonekana huna? Sasa na sisi mwalimu wetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametufunza. Kisha tuko kwenye chumba cha mtihani hapa duniani na malaika ni wasimamizi, si ndio maana wanaandika mabaya na mazuri. Sasa mbona tunacheza? Hatufanyi wa mtihani wenyewe tuliopewa na Mwenyezi Mungu, hatuyafanyi yalotuleta, tunacheza. Sijui tumeelewana hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Tujitahidi sana ndugu zangu, sote tuna mapungufu, hakuna mkamilifu. Na mtu anapata ukamilifu pale ambapo roho yake inaacha mwili. Huwezi kusema mimi tayari, hakuna. Yaani wewe mpaka roho inaacha mwili, Allah amekuridhia wewe ndio umefanikiwa. Lakini midhari bado tunapumua, bado. Tuendelee kusukuma dua, tumuombe sana Mwenyezi Mungu, tumuombe aturidhie kabla hajatuchukua. Na tumuombe sana Mwenyezi Mungu atufanye tuyachukie sana anayoyachukia, na atufanye tuyapende sana anayoyapenda. Hiyo ndio njia rahisi ya kuyafikia. Kwa sababu akikutengeneza uyachukie ambayo yeye hayapendi, utajikuta tu wewe mwenyewe automatically yale mambo ambayo Allah hayapendi na wewe uko tofauti nayo. Na utajikuta yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda wewe ndio unayapenda. Yaani ukisikia jambo la Allah wewe ndio haraka haraka unasikia raha kabisa yani. Hadi kufanya ibada unasikia raha. Ni maneno matatu lakini ni makubwa sana. Naomba myatumie sana mabinti zangu. Muombeni sana Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe awafanye muyachukie anayoyachukia, myapende anayoyapenda, na asiwachukue kabla hajawaridhia.